Harmonize kama Harmonize, kwa mimi, kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona, kikubwa ambacho angekifanya kwanza ni kuangalia ametoka wapi na anaelekea wapi, kwa sababu soko la sasa hivi la kimuziki, muziki wa R&B ndio muziki ambao unaupendwa na ndio ambao anaufanya kwa ajili ya kuangalia yeye mambo yake yaende vipi. Kwa angejaribu kumsikiliza hata Usimba ambaye alomfanya na yeye kuitwa Konde Boy, akaweza labda huenda angemdokezea mambo kadhaa, sio unatoka kwa mtu kisa labda bwana mimi nataka nishakuwa mtu mzima na mimi nataka kujimiliki, anianza kumwonyesha dharau. Asimwonyeshe dharau, aendelee kumheshimu mkubwa ni mkubwa na aendelee kuvifuata vile ambavyo vinatakiwa kufanywa. Kuhusu swala la kudondoka, siwezi jua, maana yote ni mipango ya Mungu. Kwa anaweza kuendelea na anaweza kurudi kwa sababu kuna watu waliomtangulia. Maana tunapozungumza Konde Boy sio kwamba yeye ndio alianzisha muziki. Tunazungumza maisha ya Konde Boy atakuwa vipi baada ya kutoka WCB. Lakini kikubwa tu mimi kama mimi namshauri azidi kukaza tu. Huenda ipo siku naye atakuwa hata juu ya Simba.
Labda Harmonize alikuwa muuza mitumba kipindi hicho way back, au sio? Wewe leo unauza matunda nini, vitu kama hivi. Labda una kitu gani ambacho wewe kimekuinspire kutoka kwa Harmonize, yani kile ambacho kimekufundisha?
Harmonize kwanza, kama Harmonize nimezibua naye mitaro Vingunguti, nimefanya naye kazi, lakini dakika ya mwisho ilikuwa kama vibarua tuseme. Kwa kama mablaza napiga nao kazi, mwisho wa siku tunarudi nyumbani. Kwa siwezi kuzungumzia sana kusema kwamba kutoka kwa Harmonize nimejifunza nini, ila nitasema kwa vile ni rafiki yangu, kuna vitu fulani nimejifunza. Kwa haina jinsi, kwa nitazidi kumuombea tu kwa Mungu.
Bwana, umesema umezibua naye mitalo Vingunguti. Mwaka gani huo?
Ilikuwa kwa mwaka nimesahau, lakini kipindi ambacho Konde Boy nadhani kwamba hata mwenyewe ukimuuliza, tulikuwa kwenye kampuni nani ya Dawasco, tulikuwa tunapewa kazi sisi ya kuchimba mitaro. Kwa na yeye mmoja wemo akiwepo, ambayo kati yetu sisi ambao tuliomba kazi. Kwa tulikuwa tunazibua, tunachimba, tukimaliza 8,000 tunapewa, tunarudi nyumbani.
Bwana, Harmonize amezibua mitalo. Hii hapa ni moja kati ya kitu ambacho nafikiri huu ulikuwa ukifahamu kabisa na tumeweza kupata exclusive kabisa kutoka kwa mwanetu hapa ambaye ametusanua. So Harmonize umemfahamu kitambo sana.
Muda kwanza, kuna kipindi kimoja hivi tulikuwa tunafanya mazoezi ya ABC hapo Kiwalani, mpakani wa Kiwalani na Temeke, kuna viwanja kama vitatu hivi huko juu wanapaita ABC. Kipindi tunapiga mazoezi ya sauti ya kuimba. Kwa hiyo brother siku moja moja alikuwa anakuja na yeye anatupa moyo imradi tukaze. Kwa hiyo ndio hivyo, mwenzetu ashatutangulia kidogo, yuko juu. Kwa hiyo tutazidi kumwombea na sisi tuko hali ya chini, na yeye kama anatusikia tuombee.
Vipi, labda toka Harmonize amekuwa saizi anafanya poa, anapiga mkwanja, au sio? Alishawahi kuwakumbuka?
Sema ukweli, sikuwahi kumsikia Harmonize alirudi ABC kuja kusema kwamba alikuja kutuangalia. Mimi kama mimi Abi Music Boy, kuna vitu vingi ambavyo unaweza kusema ujue katika maisha kuna vitu viwili. Kwa kuna mwingine anaweza kupata akakumbuka alipotoka, kuna mwingine anaweza kupata ndio hivyo tena ikabidi. Kwa siwezi kusema ametusahau, maana yeye hajafa wala mimi sijafa. Kwa huenda na yeye ipo siku atarudia, ngoja nikaangalie wanangu ABC.
Vipi leo umepata nafasi ya kukutana naye labda face to face?
Harmonize sijamuona.
Yaani hujamuona kabisa?
Yes, yani nimechungulia pale, nimemuona kwa mbali tu, nimeona kofia na zile rasta fulani kama zimetia kama kati ya nini ile bleach. Kwa mbali nimemuona, lakini ninachosema tu kwa Mungu ni kumwombea tu aweze kuwa juu, maana sasa hivi mpaka sasa hivi tunavyoongea mtaani imekuwa ni Konde Boy kutoka WCB atafanya nini baada yake?
Wewe unahisi atafanya nini baada yake?
Kwa mashabiki wengi wanazungumza kwamba Konde Boy kutoka WCB atashuka, wengine wanakwambia Konde Boy kutoka pale ataendelea. Kwa tuangalie, je, hali ya hewa itasoma vipi? Kwa mimi na wewe hatuwezi kujua.
Huo kama upepo wa kisulisuli.
Kama upepo wa kisulisuli.
Bana, shout out sana kwa mwanetu. Jina lako unaitwa nani?
Abi Music Boy.
Abi Music. Una ngoma au sio?
Ngoma sina, lakini mazoezi napiga daily, lakini sasa hivi tunazichanga changa za madafu, tukizipata tutaenda na sisi studio, tutarekodi na sisi tunaenda kuwasikilizisha mabraza, huenda na sisi tukapata ile mdhamini wa kutudhamini na sisi tukawa level kidogo ambazo zinalizisha.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana Wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin.
Amina ya rabbal alamin. Asante sana. Naomba tukaribishe pasta kwa ajili ya sala ili tuweze kuendelea. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu ni mwakilishi kutoka huduma ya Living Water Center kutoka Kawe, Dar es Salaam. And unfortunately ni kwamba baba yetu wa kiroho Baba Apostle Onesmo Mwandege na mama yetu wameshindwa kuja kwa sababu leo ni Jumapili, kanisani tuko busy sana, lakini hata hivyo imekuwa ni jambo jema na busara kwa kuwa bado pamoja na ubize wao kunipatia baraka nije kuwakilisha hapa na tuwe pamoja katika jambo hili au sherehe hii ya inauguration ya mgahawa unaotembea. Tuombe. Bwana Yesu Kristo, asante kwa kuwa Bwana jambo hili ni jambo ambalo linakupendeza. Asante kwa kuwa Bwana umeweka maono haya kwa watu ambao umewaamini. Asante kwa kwenda kugusa maisha ya watu wengi kupitia mgahawa huu. Bwana, leo tuna inaugurate mgahawa huu mbele zako, na kwamba Jehova tunaachilia kila aina ya uweza, kila aina ya ujasiri na neema ya kwenda na kufanikisha kila jambo ambalo Bwana umeliweka ndani ya mioyo ya watu wako ili kuhudumia watu wako kwa mitaani. Tunapiga kila hila za waovu wote, kila hila au nguvu zote za giza ambazo zimeelekezwa ama maneno ambayo yanatamkwa kinyume na hili jambo, kuanzia leo hayana nafasi tena. Katika jina lako Yesu Kristo tunaachilia neema ya kwenda, neema ya kufanikisha jambo kwa mwendelezo, na kwamba hili jambo likawe ni chanzo cha migahawa mingine mingi ambayo itaanzia kutoka katika hili jambo ambalo umelianzisha leo mahali hapa. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Asante sana Pastor. Naomba sasa nimkaribishe meneja wa Harmonize Mjerumani Beauty. Meneja karibu, ongea mawili matatu.
Sio mzee umetoka zako umekula, unaambia Konde Boy gawa shusha hapa mwaga vyakula. So tupende nafasi, tutakuwa tunapenda nafasi kwa watu ambao wanahitaji wa kula vyakula. Lakini pia sambamba na hilo, nigeuke na huku.
Vua kofia bro, vua kofia.
Asante, geuka na huko pia.
Na vua kofia.
Okay.
Vua kofia.
Naomba niendeleze au nikazie pale kwenye lengo la Konde Boy Mgahawa.
Vua kofia jeshi.
Mimi naamini mashabiki, watu mliko hapa wote, watu wa mtandao, mashabiki zangu ambao mnafanya Harmonize leo anakuwa Harmonize, mwanzo alikuwa Rajabu tu. So mimi naamini siku zote nitakuwepo kwa ajili yenu kwa sababu nyinyi mpo kwa ajili yangu, lakini pia nitajitahidi kidogo nitakachopata kushare na nyinyi kwa sababu naamini mimi nyinyi ndio mnanifanya mimi leo na kwa Harmonize. Mungu alivyoajabu kwa support yenu, kwa mapenzi yenu, leo nimeingia katika tuzo za MTV EMA Music Award. Ni tuzo kubwa sana, kura bado zinaendelea kupigwa. So unaweza kupiga kura kila baada ya sekunde 5 unapiga kura. So endeleeni kunipigia kura. Tukichukua ile tuzo ikija hapa nyumbani unaweza kukuta Konde Boy Mgahawa inakuwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Huwezi jua bana.
Tunaamini kwamba jeshi.
So hii ni platform.
Vua kofia jeshi.
Hii ni platform. Mimi zamani ilikuwa ikifika siku ya Jumapili, unajua kwa maisha yetu ya kawaida ikifika siku ya Jumapili ni kama sikukuu, watu wanaendaga bichi kuogelea, wenye familia nzuri waendi kazini, wanakaa na familia zao nyumbani, wanakula vyakula. So tukadecide, unajua kabisa kwamba mimi nikavuta tu picha kwamba ilikuwa ikifika Jumapili sina muda wa kustop, naendelea na kufanya kazi kwa sababu sina uhakika wa Jumatatu yangu itakuwa vipi. So tukaona ikifika Jumapili basi hata wale ambao hawajapata chakula iwe faraja, wakipata hata lunch kwa pamoja na ndugu yao ambao wananisupport kupata lunch kwa pamoja itakuwa ni kitu kizuri. Lakini pia nitajitahidi kutoka mbali na licha ya ubize na majukumu nilionao, lakini nakuwa najitahidi kila ikifika Jumapili napita mtaani nagawa mimi mwenyewe na wanangu wa Konde Gang.
Kimbiza, kimbiza, kimbiza baba.
So hata hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akishatukatia utepe pale na kutufungulia rasmi, basi mimi nitaanza kugawa chakula mmoja baada ya mwingine.
Lakini kama nilivyosema tu mwanzo kwamba kuna wengine Mwenyezi Mungu ametujalia 10,000 20,000 tunazipata. Kwa hiyo tuwapishe wale ambao 2,000 3,000 za kununua chakula zinawapiga chenga, ili siku nyingine ukiona kabisa kwamba leo usipo sawa, basi wewe utachukua utaendelea na mambo mengine. Hey, oi, bouncer, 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 taratibu, usisukume watu sana bro. Taratibu, taratibu, waelekeze tu bwana, hawa ni waelewa bwana, hawa ni mashabiki bwana, waelewa. Waelekeze taratibu tu. So nisingependa kupoteza muda sana. Nirudie tu kuwashukuru wote mlokuja hapa leo, lakini pia nizishukuru media zote ambazo zimeungana na sisi hapa, lakini pia nizishukuru media zote ambazo ziko live sasa hivi, unatazama live ETV, Channel 10, TBC1, Clouds TV kwa ushirikiano wao na media zote Tanzania. Na kwa heshima na taadhimu ningeomba nimkaribishe Mheshimiwa Sophia Mjema, mkuu wa wilaya, aje hapa azungumze mawili matatu. Baada ya hapo tukakate utepe pale kwa ajili ya kufungua rasmi Konde Boy Mgahawa. Asanteni sana.